More than 2,000 boda boda operators are expected to receive a training session aimed at promoting discipline, professionalism, and responsible road use. The operators were encouraged to observe traffic rules, improve customer relations, and uphold high standards of conduct while providing transport services. The forum also highlighted a motorcycle financing initiative that will allow eligible boda boda operators to acquire motorcycles through loan facilities, with the goal of helping more riders own their bikes instead of leasing them.
Kwa mikopo katika hizi makampuni za inaweka riba ya 100%, tumekubaliana kwamba lazima ikome katika kaunti ya Mombasa. So pesa inakuja kwa SACCOS za Mombasa na vijana watakuwa wanachukua pikipiki na mikopo ndogo ndogo pale kwa SACCOS zetu kwa riba ya chini kabisa ili waweze kufaidika.
Na sisi aim yetu in future tunataka bodaboda wetu wawe watamiliki zile bodaboda kama wamiliki halisi, si ati wawe wanakodisha kwa mtu alafu wapeleke malipo kila siku, inakuwa ni shida. Na jambo jingine ambalo tunasema hawa credit financiers ambao wanawapatia mikopo ya hizi pikipiki bodaboda wapunguze hizi sheria zao ambazo ni ngumu sana. Mtu anapata matatizo kidogo, unaambiwa aregeshe pikipiki na ile pesa yake hawezi kuregeshewa.
Leaders said the financing program is expected to improve operators' livelihoods while supporting growth within the boda boda sector.
Wengi wanatafuta riziki yao, lakini wamejifunza mtaani mtaani. So we are now formalizing them ili wawe legal, and then after that wataenda kufanyiwa training pia ya mambo ya first aid and so forth. And the names ambao kama tume map out ni 3000, lakini hatuwezi kuwa train wote kwa pamoja because they are very many. So we are doing half and then after that tutafanya nusu wengine. This is about 1300, 1280 something, and then after that tuweze kuwamaliza na hao wengine.
Expressing optimism that motorcycle ownership will improve their incomes while encouraging greater responsibility among riders. Stakeholders have urged operators to take advantage of the initiative and continue observing road safety regulations as they serve the public. Reporting for Tastv, I am Victoria Mnyazi.